Karibu sana kwenye studio za Clouds FM.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa kushirikishwa pia kwenye wimbo kama huu. Ulijisikiaje kwanza na ulipokeaje?
Nilijisikia vizuri na nilipokea kwa kutetemeka na kuogopa. Yes.
Sasa mbona tulikuwa hatukuoni kama unaogopa nini na kutetemeka pale? Ulinyosha mwanangu, ukasema mimi mwenyewe was like Mungu wangu huyu mtu. Lakini umeenda umerelax, ukanyosha ukatembea.
Neema ya Mungu tu. Yes.
Uzoefu labda pia wa kukaa on stage muda mwingi.
Niseme neema ya Mungu kwanza. Yes. Experience inaweza kuwepo lakini neema ya Mungu.
Okay.
Yes.
Okay. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Aha, sawa. Hebu uzoefu, neema ya Mungu. Kwenye eneo la uzoefu hapo, umeweza kuhudumu kama kiongozi wa kusifu na kuabudu kwenye team tokea lini? Au umejoin lini?
Nikiwa VCT miaka 15 sasa.
Yes. Miaka 15.
Ndio.
Ina maana ulianza mwaka elfu.
2010 nimejiunga na kanisa la VCT.
Okay.
Yes.
Na ulijiunga straight pale.
Straight. Yes.
Ulikuwa hujawahi kufanya hapo kabla kwenye kuimba na kuabudu sehemu yote? Ulianzia hapo VCT?
Nishawahi kufanya kule ambako nilikuwa nimetoka nyumbani kwetu Mbeya.
Mbeya, okay.
Yes, kwa nilivyokuja shule, chuo, kusoma chuo, nikafikia VCT.
Yeah. Aha, okay.
Yes.
Kwa hiyo ulitoka Mbeya ndio ulipozaliwa huko.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa sawa. Na ulikuwa
Hivi kuna kitu kwanza. Kuna kitu kwenye sio ni utamaduni wa Mbeya kwenye swala la uimbaji. Sababu hata kuna siku kuna clip moja niliona mzee anaimba. Mzee anaimba bonge la voko. Sasa hivi hiki kitu ni utamaduni kule ama why Mbeya almost kila mtu anaimba kasoro tu DJ Sam ndo hana voko.
Nilijua tutafikiwa.
Ni swala la utamaduni ama ni nini?
Ni neema tu ambayo Mungu ametupa Wanyakyusa.
Mm.
Yes, tuna hiyo kitu. Ukiangalia hata waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ni Wanyakyusa. Paul Clement Mwakanyamale, Pastor Josiah Mwakalinga, Kaka Boaz pia. Yes, na wengineo.
Imefanya niwaze kidogo niangalie mlishirikishana pale na okay, namuona Pastor Josiah alikushirikisha. Paul Clement alikuwepo humo ndani, na Umewasonga wote ni Wanyakyusa.
Wanyake.
Hivi Wanyakyusa wanaume tunaitaga
Mwaka.
Abanyambala.
Waisa. Waga tunawaita Waisa ni Wanyakyusa wa kiume.
Waisi. Eh?
Wanyakyusa wa kike waga tunahitaji.
Hiyo Mwaisa nadhani ni jina lake tu mwenyewe. Mimi najua mwanaume kwa Kinyakyusa tunamuita Unyambala. Yes.
Is it true?
Waisa hizi ni za mjini mjini kaka.
Hizi za mjini, yes.
Lakini sio kwamba ni
Sio cultural.
ndio hizi ni za town tu ambazo zimetoka tokea mjini ndo zime.
Kwa hiyo tukienda kule kujidai ni mjanja wanakushangaa tu. Anaongea nini?
Okay. Oh, nimefurahi kujua. Okay, kumbe ulikuja chuo mwaka 2010.
Ndio.
Ukajoin chuo pale na ndo ukajoin kanisani pia.
Ndio. Ndio.
Okay. Sawa. Natamani kujua kozi uliosoma pale UD. Ilikuwa ni UD?
Nimesoma HR.
HR.
Ndio.
Okay. Basi ndo bado ni kiongozi mzuri. Sawa. Wewe ni kiongozi pale Rivers of Joy, timu ya kusifu na kuabudu ya pale VCT.
Ndio. Ndio.
Ulianza kuwa kiongozi lini? Ulijoin muda gani? Ukakaa kama member wa kawaida mpaka uje kuwa kiongozi wa timu?
Join 2010 na nikaja kuwa mwalimu kuanzia 2012.
Oh, just miaka miwili tu baadaye.
Yes. Yes, ndio.
Okay. Sawa sawa, hongera sana.
Asante.
Okay, na hongera. Kuna tofauti gani ya kuwa mwimbaji wa kawaida wa timu ya kusifu na kuabudu na kuwa kiongozi kimajukumu?
Kuwa tu mwimbaji na kuwa kiongozi. Ya, kiongozi ni kazi zaidi kwa sababu unamrepresent. Kwa mfano mimi namrepresent mchungaji kwenye ile timu. Kwa natakiwa kuhakikisha kile ambacho mchungaji anakisema, yale maono ambayo mchungaji anataka kuyaona ndani ya timu yatokee. Nihakikishe nawaelewesha wale watu waelewe moyo wa mchungaji. Ndio.
Kuna wachungaji wanalalamika kwamba timu zao za kusifu na kuabudu haziwaelewi. Especially unajua kuna mchungaji anapokuwa anahubiri akiwa anataka wimbo fulani uimbishwe na anataka muimbishaji ajue exactly ni wimbo gani anataka kuimbisha wakati hajamwambia. How long does it take? Inachukua muda gani wewe mpaka uanze kusense hapa mchungaji akienda kwenye toni hii atakuwa anahitaji wimbo wa namna hii na hii na hii na hii?
Ilinichukua muda wa miaka kama 3 hivi. Yes, mpaka kuweza kubond na mchungaji na kumuelewa na kujua hata akiwa anahubiri najua kabisa nikienda nikifika pale huo wimbo unaimba moyoni mwake na kwangu pia unaimba. Yes, kwa nikiimba baadaye mkifanya conversation mkiongea anasema kabisa kwamba wimbo ulioimba ndio exactly nilikuwa nautaka.
Ni nini waga kinatokea?
Maandalizi ya kiroho kwanza. Yes. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuongea kitu tofauti na mchungaji akaongea naye kitu tofauti. Kwa lazima ata communicate the same language kwenu wote wawili.
Ulishai kukosea in the beginnings?
Sana. Na mchungaji alikuwa ananipa feedback ambazo zinaumiza sana. Nishawahi kukosea sana.
Okay. Unawaambiaje waimbaji ambao wanajikuta kila siku, yani unagombezwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, feedback bado haijakaa sawa. Nini kinatakiwa kirekebishwe?
Kwanza kukaa magotini, kuendelea kujiombea ili uweze kuconnect na mchungaji, lakini pia unatakiwa kuwa na muda wa kuongea na mchungaji wako ili uweze kusikia moyo wake na maono yake.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kuna wimbo unajua kabisa hapa nikienda kuimbisha huu hataukubali.
Ndio. Ndio.
Ushakutana na scenario umeenda umeimbisha wimbo hajaukubali.
Ndio.
How do you cope with it? Na unajua kabisa hapa da hii nimechemka. Nafanyaje niweze kubadilisha wimbo nikae kwenye mkao?
Ambacho yeye huwa anafanya, atakuacha umalize afu ataanza ule wimbo aliokuwa anataka uimbwe.
Ukiwa pale kwako hiyo ni bonge moja la disappointment.
Ukishakuwa kiongozi, hutakiwi kuonyesha mbele za watu. Baada ya pale ndio kuna yale mambo tunasema huwa yanafanyika backstage. Na mnaenda kupeana feedback. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna utaratibu kwamba kila baada ya ibada ya Jumapili lazima tufanye evaluation ya ibada kwa kila kipengele ambacho kimefanyika ndani ya ibada.
Okay.
Yes.
Wow.
Hivi mwanzoni kabla hujaja da, ulikuwa bado unaimba?
Yes.
Wewe ni recording artist ama ni mwimbaji wa live peke yake, hujawahi kurekodi kabisa?
Niliwahi kurekodi lakini nikiwa hapa.
Ukiwa da.
Ndio.
Ah, baada ya okay.
Lakini hazikutoka.
Ah. Ilikuwaje? What happened?
Nilirekodi and then baadaye nikaona tu nikafeel moyoni mwangu kwamba na baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nimerekodi ndio nitaziimba siku ya tarehe 14 mwezi wa 10.
Sawa sawa, tunaye Naomi Osonga, mwimbaji wa nyimbo za Injili, dada yetu ni kiongozi pia wa kusifu na kuabudu wa timu ya Rivers of Joy International kwa timu ambayo inaongoza sifa pale kanisa la VCT, Tanzania Assemblies of God VCT Mbezi Beach, ambapo of course imekuwa ni timu kubwa inayofahamika na watu wengi na nadhani imepata exposure kubwa pia kwa sababu ni kanisa ambalo wanamuziki wengi wanaenda na waimbaji wengi wanaenda. Hongera kwako pia. Kuna kitu umekiandaa kinaitwa Secret Place.
Asante. Ndio. Ndio.
Kinafanyika tarehe 14.
Ndio.
Nyerere Day. Why Secret Place? Ulikaa wapi na Mungu akakupa hiyo Secret Place?
Nilikuwa na maombi tu binafsi na nilikuwa nimejisikia moyoni mwangu toka mwaka unaanza kwamba natakiwa kufanya kitu mwaka huu. Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo Mungu alinipa, ambayo inatoka Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza. Yeah.
Inasemaje?
Aketie mahali pa siri pa Mwenyezi atakaa katika uvuli wake. Yes.
Okay, ndio uliobeba hiyo.
Ndio.
Ni inaonekana nikiangalia Secret Place kuna nyimbo za kusifu kweli huko? Mbona naona kama kuabudu kwingi sana?
Za kusifu zipo.
Hivi unaweza kaa sehemu ya Secret Place alafu ukawa unaenda na kupraise.
Yes. Si unafuata maagizo ambayo Mungu anakupa. Inaweza kabisa ikatokea siku hiyo ukapewa maagizo kwamba leo nataka tu uabudu, lakini kuna wakati ambao Mungu huwa anataka tu mtu ufanye sifa na shukrani basi. Yes.
Okay. Sawa sawa. Watu wengi wanaona kama kuna watu ambao wameshafanya kanisani vizuri, yani umeshafanya vizuri kwenye, alafu wanasema we bora tu ubaki kanisani kuliko kwenda public, kwa sababu ukienda public pia huko kwenye kuwa recording artist na nini, kupeleka kwenda kwa mainstream minister, kuna challenges zake. Wewe ulivyokuwa unaziona hizo, ulikuwa unasemeaje hilo?
Kwenye maisha lazima ufikie mahali ukubali ukuaji. Yes, kwa hiyo siwezi kubaki naimba tu kanisani miaka yote. Lazima nikubali kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mara zote Mabadiliko huwa sio mepesi na sio rahisi. Kwa hiyo lazima ujikane, uamue kutoka ndani kwamba sasa natoka hii level moja naenda level nyingine. Ni kweli sio rahisi, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza. Yes.
Okay, unajua kabla ya kufanya hii move ulimshirikisha mchungaji wako?
Ndio.
Sio wachungaji wote wanaokubali hivi vitu. Unasema, we baki hapa bwana, timu inakuhitaji sana hapa. Response ya mzee ilikuwaje?
Kwa sababu Huruma Nkone.
Pastor Dr. Huruma Nkone. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nina uhakika na kile ambacho nilikisikia kutoka kwa Mungu. Kabla hata sijamwambia, imagine mwaka huu pastor wangu yeye alikuwa ashaanza kila siku ananiambia, tukionana tukiwa kwenye vikao ananiambia, mwanangu inabidi ufanye kitu. Mwanangu inabidi ufanye kitu. Yes, wewe kama wewe. Kwa hiyo ile ikawa inazidi kunipa mimi confirmation kwamba this ni kweli imetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nilivyomshirikisha alifurahi sana sana.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Siku hiyo tujiandaeje? Na utupe the program sasa ya tarehe 14. Itakuwa ni siku ya Jumanne, sio?
Ndio.
Okay.
Nyerere Day. Kuanzia saa 10 kamili jioni. Karibuni sana. Tutakuwa na wakati mzuri wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Yes. Na kuleta haja zetu mahali pasiri.
Okay. Yeah.
Na ukifika mahali pasiri hauna haja ya kumwangalia DJ Sam au jirani yako kwamba Pastor Dola anafanya nini.
Pastor Dola, yeah.
Wewe una focus na Mungu.
Okay.
Ndio.
Haya maono naamini ulikuwa nayo kabla ya kumpata mwenza wako, yaani mme wako.
Ndio.
Umeona bwana eh? Na ulikuwa una wish kufanya hivyo au ndo zile album au tuulize hivi swali. Zile albamu zirekodi ambazo hazikutoka. Je, ulikuwa na mwenza wako tayari au ulikuwa bado?
Ndio, nilikuwa ndio.
Ah, ulikuwa naye. Swali limekwama. Kwamba okay, I wanted to know how easy is ministry kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa.
Ukiwa hujaolewa huko peke yako unaweza kufanya maamuzi muda wote, ukaenda mahali popote ya hivyo inakuwa rahisi. Lakini ukishaolewa una mume, lazima upate maelekezo ya mume kwa sababu ndio kiongozi, na ukipata baraka ya uzao umeshakuwa mama. Sio rahisi, lakini Mungu anakuwa anakuwezesha kuweza kubalance. Yes.
Kwa hiyo anakusupport.
Ananisupport sana kwa 100%. Mungu ambariki sana.
100%.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Sawa, sisi tunakutakia heri. Hivi kuna kiingilio?
Asante sana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa.
Okay. Na ni wapi?
VCCT.
VCCT pale kanisani.
Ndio.
Okay. Sawa, saa
Saa 10 kamili na tunapanga kuanza kwa wakati. Yes, kwa hiyo nawakaribisha wote saa 10 kamili. Milango itafunguliwa saa 9 kamili.
Okay.
Yes.
Hivyo ni Jumanne.
Jumanne.
Jumanne, yeah.
Yes.
Yes, na ni vizuri uzingatie muda kwa sababu kesho yake si siku ya kazi.
Ndio.
Okay, okay. Sawa sawa. Sisi tunakushukuru.
Asante sana.
Na kuna project mlitoaga kipindi kile ya Rivers of Joy.
Ya Rivers of Joy. Ndio.
Wimbo unaitwaje tena?
Wa thamani.
Okay. Ngoja tumalize nao huu.
Sawa.
Ah, yule aliimba wa thamani pale ndio wewe.
Ndio.
Ah, wow. That's good. DJ Sam, unaujua wimbo mtumishi?
Kaka naufahamu kaka.
Ah. Na uingiza mjini mdogo wangu.
Au niimbe?
Ah, hapana, hapana, hapana. Kipaji chako tunakiweka kwa ajili ya sehemu maalum bwana.
Sawa, we Jumanne njoo VCCT kaka.